Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku na Chibude Diamond Platnumz, Shehe Mansuri. Moja ya posti ambayo ameposti Mwijaku, ameweza kuposti picha ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini Mwijaku alikuja akasema kwamba Shehe Mansuri wa Tandale anawatakia Ijumaa Karimu kama mtu vile, yani Shehe Mansuri ambaye ni Diamond Platnumz anawatakia Ijumaa Karimu Watanzania wote. Lakini Mwijaku akamalizia kwa kusema kwamba amewatakia Ijumaa Karimu kama mtu vile. Hakuishia hapo tu, aliendelea kwa kusema kwamba ni kitu gani ungependa Mwambino akibadilishe au akifanye aweze kuwa tunu ya taifa hili? Ni jambo gani au ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz inatakiwa akibadilishe ili aweze kuwa tunu wa taifa hili? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, kama baadhi ya watu ambavyo wameandika komenti zao katika ukurasa huu wa Mwijaku baada tu ya kuposti moja ya ujumbe huu Mwijaku akisema Shehe Mansuri wa Tandale anawatakia Ijumaa Karimu kama mtu vile. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Mwijaku kuweza kuposti moja ya ujumbe huu. Huyu hapa mdau alikuja akaandika komenti yake akisema kwamba kitu anachotakiwa akifanye ni kukuoa Mwijaku uwe mke wa kwanza. Wow. Sasa hili ni jambo zito sana jamani. Kitu ambacho Diamond anatakiwa akifanye ili awe tunu wa taifa hili ni kumwoa Mwijaku kuwa mke wa kwanza. Lakini huyu hapa kaja akakomenti kwenye komenti hii akasema kwamba una kitu utafika mbali sana wewe. Una kitu utafika mbali sana wewe. Lakini huyu akakomenti tena akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema, yani umejibu sawa na akili yangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una kitu utafika mbali, amgonge demu wake ili amheshimu, yani atembee na mke wa Mwijaku ili Mwijaku aweze kumheshimu huyu bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba una kitu utafika mbali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amchukue mkeo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona akakumwaga hakupi mchongo, una kazi ya kujibebisha kwa mwanaume mwenzio kila siku jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka sasa hivi ni tunu tu huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba aache ushirikina na umalaya ili aweze kuwa tunu ya taifa hili, aache ushirikina na umalaya. Ili huyu hapa akaja akamjibu akasema wewe ndo mganga wake, uanze wewe kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wewe ndo unampa dawa, anaachaje wakati wewe ndo witch doctor wake? Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe toka umekuwa hujawahi kuchepuka, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akakutongoza nini kaka, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pamoja na utakatifu wako wewe una nini jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba sifa ya mwanaume hiyo, au wewe una matiti jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba zee zima lina komenti utopolo, eti aache ushirikina na umalaya. Kathili mkubwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo alipo ni tunu ya taifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba awe tunu mara ngapi, awe tunu mara ngapi aisee, acha uongo tu basi. Oh. Eti acha uongo tu. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba amiliki timu ya mpira wa miguu, najua anaweza na watu na wanamsapoti, na kwa juhudi za huyu jamaa kama itafanikiwa kuingia ligi kuu mwaka huo huo inaweza ikachukua kombe la ligi hata mara tatu mfululizo.
Diamond anaweza mwenzetu aanzishe zetu Wasafi Football Club, chukua hatua. Babu Tale, Sallam SK, Ricardo Momo, Idi Santos, kubwa la Insta, Mkubwa Fella, WCB Wasafi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumpe Diamond heshima yake. Bana asante Mondi maana kwa ku, eh, maana kwa ku, eh, asante Mondi maana kwa kutupatia wewe, kupitia wewe tumepata mtu mwenye kuikonga mioyo yetu Harmonize. Hope guys mtakuja kufanya tena ngoma pamoja soon baada ya kolabo ya Rayvanny na Harmonize. Suni inshallah, kaeka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu akaja akasema, akamtagi MWIJAKU akasema mimi nasema, MC Pilipili akamtagi MWIJAKU akasema mie nasema kwamba au basi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba awekeze kwenye Red Taxi mtandaoni ili aweze kutoa ajira kwa madereva wengi Tanzania. Hiyo ndo tunu hasa MWIJAKU, akamtagi Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba bila kumtaja Diamond maisha yako hayaendi kabisa, MWIJAKU unakera sana. Lakini huyu akamtagi Diamond Platnumz akasema hawezi kuwa tunu ya taifa kozi anapenda majigambo sana. Hawezi kuwa tunu ya taifa kozi anapenda majigambo kinoma noma. Hizo ni baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa MWIJAKU, nawe nakusii uandike komenti yako hapo chini kila alichokizungumza MWIJAKU. Je, afanye nini Ostazi Mansuri ili aweze kuwa tunu ya taifa? Andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.